Serikali sasa kupitia Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imepata mafanikio makubwa sana kupitia majukumu na kazi ambazo pia zilifanyika kuanzia mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2023. Sasa kuanzia Januari hadi Disemba 2023, mamlaka imefanikiwa kukamata aina mbalimbali za dawa za kulevya zenye uzito wa kilogramu 1,965,340.52 katika maeneo tofauti nchini. Na ili kuendana sambamba na dawa hizo ambazo zilikamatwa, watuhumiwa pia 10,522 ambao kati yao wanaume waliopatikana walikuwa 9,701 na wanawake 821 walikamatwa wakihusishwa na shehena hiyo ya dawa mbalimbali za kulevya ambazo mamlaka ilifanikiwa kuzikamata. Lakini katika kipindi hicho pia cha Januari Disemba 2023, mamlaka pia ilifanikiwa kuteketeza hekari 2924, na hizo zilikuwa ni za mashamba ya bangi na mashamba ya mirungi katika nchi yetu. Sasa kuna jambo hapa ambalo ningependa pia mlifahamu. Kiasi hicho cha dawa za kulevya ambacho kilikamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja, yani Januari mpaka Disemba mwaka 2023, ni karibu mara tatu ya dawa za kulevya zilizokamatwa kwa miaka 11 hapa nchini. Nadhani hapa nirudie kidogo. Yaani shehena hiyo ya dawa za kulevya kilogramu 1,965,340.52 ni karibu mara tatu ya shehena za dawa za kulevya zilizokamatwa ndani ya nchi yetu kwa kipindi cha miaka 11. Kwa kipindi cha miaka 11 tulifanikiwa, miaka 11 iliyopita tulifanikiwa kukamata kiasi cha shehena za dawa za kulevya zipatazo kilogramu 660,465 tu. Hiyo ilikuwa ni miaka yote 11. Lakini kwa mwaka huu mmoja ndio tumefika kwenye hiyo milioni 1.9 kama nilivyosema.